Choe mamangu mzungu ana ndombolo hizo. Muona huyu mkubwa wangu huyu mwezi kenda Marekani kasoma karudi. Kenda Uingereza kasoma karudi. Kenda Indonesia kasoma karudi. Akaenda Japani, kenda kasoma huko karudi, hajarudi na gari, karudi na madera tu ndani ya kui. Ukitaka
Koma wewe. Hivi wewe ushenzi wako utaacha lini wewe? Hizo tabia zako za kihuni na kuuliza unazileta mpaka nyumbani hapo wewe mtoto. Nikwambia nini unielewe? Kwa nini unielewe? Ni tabia gani hizo unazofanya? Siti, leo tutalala wote mwanangu.
ha?
Hujasikia?
Sawa mama, nimekuelewa.
Halafu Siti, hivi kwa nini kesho tusiende kwa baba yako twende tukamalize hili tatizo?
Mnaenda wapi mama? Yaani unamaanisha mama hapo sasa unaniingilia, sababu hapo unaniingilia mimi.
Kwa baba yake.
Yaani unanifanyia ukatili wa kijinsia wa wanaume. Mimi nakwambia kitu bi mkubwa kweli. Yaani huyu hapa huyu, umeona huyu treni afu hapa Kigoma.
Unamaanisha nini wewe?
Namaanisha hivi bi mkubwa. Umeona huyu hapa Siti mchumbangu kipenzi, sawa? Huyu ndo treni amezula huko, lakini unajua Kigoma pale ndo mwisho wa reli. Kwa hiyo mimi ndo mwisho wa reli hapa, mimi ndo Kigoma. Kwa hiyo bibie mimi tunapendana wenyewe, au sio Siti? Eh?
Mbona unalopoka ovyo? Unaongea na Siti unadakia wewe.
Mama, naomba unisikilize. Mi kwa baba nitaenda, ila sio kwa kesho. Unajua baba bado ana hasira sana na sisi, hawezi kutusikiliza.
Kweli kabisa.
Kwa nini tusivute muda? Labda atatusikiliza.
Haya, sawa mwanangu, mimi nakusikiliza wewe. Sio huyo?
Mama, mi nina wazo.
Nakusikiliza.
Kwa nini tusiende kwa mjumbe tukatoa taarifa ya kuwa mimi nipo hapa, labda itatusaidia.
Brain, brain. Kula tano. Umeongea Kiingereza hicho, umesomesha. Kula tano mchumbangu una akili. Yaani kitu ambacho ulichoongea kwanza bi mkubwa, labda nikwambie kitu unashindwa kuelewa. Hivi hapa sijui mjumbe sijui nini. Mjumbe si ndio mimi mwenyewe. Serikali za mitaa si ndio mimi hapa. Sasa nyinyi mnataka nini? Mama kuwa na amani. Njoo, njoo nikwambie kitu, sikiliza.
Hebu Luka nisikilize. Hivi unadhani mimi uwepo wangu hapa kwenu nafurahia hizo tabia zako za kiuni, si ndio? Eh?
Unanibadilikia.
Mimi nimekuja hapa kurudisha amani mimi pamoja na baba yangu. Jirekebishe.
Sikiliza. Ona, njoo. Njoo nikwambie, njoo. Sikiliza, ona, sikiliza.
Viluka.
Huyo hapo bi mkubwa huyo hapo, usisubutu kulala naye. Umeona dada Bisa alikuwa akilala naye mama anaweseka weseka majini majini, manyoka manyoka. Yaani huyo akilala anapandisha mashetani, anataka damu ya mtu. Acha kulala mama yangu namjua. Sawa mama, Siti nisikilize mimi. Mama.
Luka,
Mama nisikilize mimi vizuri mwanao kipenzi, nisikilize. Huyu tunaenda naye kulala geto. Yeye atalala juu ya kitanda, mimi nitalala chini. Yaani fresh, pambe baridi, safi na salama. Nisikilize mimi bi mkubwa, sikuharibii.
kwa nini unielewi? Si nimeshakwambia Siti nalala naye leo. Uelewi nini hapo?
Penati imepaisha. Hii kama penati ya Bangala au Mayele bu juu ya goli Mbagala za KM.
Lawama, hakuna salama.